Hakuna ugomvi, hakuna chuki katikati yao.
Huyu naye vipi? Ana mapepo au?
Kuna wahenga wanasemaga kuna mchongo unaosikia lakini ni
Ndo kwanza mahaba yamekuwa moto moto mbele yao.
Mke wangu,
Sonia amekunja sura,
michongo ya mema na furaha. Lakini Sonia yeye
kwani kuna nini jamani? Mbona kama mnanichanganya?
amejiuliza nini kiki kinatokea,
anasikilizia mchongo wa kuona ndoa ya Baba
Mamangu,
nini hiki?
Karobo
mi nachojua
Anawaangalia
inavunjika.
alikuja tu kumwona
wenzake ambao nahisi
Hili limemgusa
Karobo, hayo mengine mi
wako njia
Mdoli.
sijui.
moja, wako njama moja kuweza
Doli ameamini
Hata hivyo si unamjua Sonia?
kuvunja mahusiano haya.
100%.
Sasa anaona aibu kwa wenzake.
Ambacho tunaomba Mungu tu aingilie kati
Ushoga kazi, udugu wa
Hebu tazama kwa makini
upendo wake kwa Baba Karobo,
hekaheka. Mwenyewe nilikuwa
utamu hapa wa
ndio unaweza kawa ndio
nimeshajiachia kwenye jumba la kifahari.
wa
refari mzuri wa
Mm.
hii series ya Binti Yangu utakavyokuwa unanogesha hapa.
kuweza kutatua na kutafakari hili jambo ambalo analiona kwa mume wake Baba
Tazama, tazama ambacho kitaenda kutokea hapa.
Mwenyeji nilikuwepo.
Karobo. Aisee, inasikitisha sana, maadui ni wengi. Kumbuka ndani humo wana Kizibo ambaye amekuja kwa sura ya shetani, amekuja kwa sura nzuri, lakini ndani yake ni
Eh,
E bwana,
ela
shetani.
kila mtu ameshtuka.
Wakati huu Sonia naye anapanga njama
kero mana paragwe.
Sonia ameogopa,
zake, ameenda kwa waganga,
Yesu,
amepatwa na aibu mpaka akapiga glasi ya juisi ikaanguka chini.
amefeli. Sasa ameanza kutumia mbinu za kibinadamu
Oh, huyu nani?
Aisee,
ambazo zinaonekana physically.
Ni nani?
Hata namjua basi.
Sasa toa maoni hapo chini.
Mi nilimuona tu Sonia kaja naye, sijui kamuokota wapi.
Je, unadhani Mdoli atamuelewa Baba Karobo? Baba Karobo amekosa hata la kuongea, lakini kuna jambo atalijibu Baba Karobo.
Achana naye bana. Samira, safisha hapa, sisi tuko ndani, sawa?
Hebu sikiliza uone mwanzo hadi mwishoni nini kitatokea.
Wanangu.
Hatimaye tunaona kabisa Baba Karobo anaibuka kidedea baada ya adui yake kushindwa.
Lakini ukiendelea kutazama filamu yetu hii ya Majonzi ambayo ndoa ya Baba Karobo inaingiliwa na maadui wengi wa kutoka pande zote, maadui wanaokuja kwa macho na wanaokuja kwa ulimwengu wa kichawi wa kimwili.
Nadhani naweza kusema Mdoli ndiye amesababisha mpaka maadui hawa waondoke kwa aibu kubwa kubwa sana.
Yote haya yanatokea kwa Baba Karobo.
Aisee, hii ni hali ya kusikitisha sana sana sana.
Endelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe na kueleza unatazama Binti Yangu ukiwa wapi.
Sidhani kama watarudia tena kufanya upuuzi na uzandimu kama huu walioufanya wa kishetani kabisa.
Tutoe comment hapo chini. Wenzetu wengi wa Kenya hapa tunafurahishwa, watu wa Eldoret, watu wa Kisii, Kakamega wanapotufuatilia kwa karibu, Nairobi watu wanatufuatilia kwa karibu.
Sasa tuone nini ambacho kinaendelea kutokea mbele hapa. Baba Karobo je, ataendelea ku ataendelea kukutana na vipingamizi kama hivi?
Tuendelee kuwa karibu nasi. Kenya, Kenya, Mungu awabariki sana. Kenya, Mungu awabariki sana.
Okay, tazama hii hapa.
Endelee kutufuatilia kwa karibu zaidi zaidi zaidi. Support yenu ni kubwa sana kwetu.
Yaani.
Mungu awabariki. Tunaiona sana support yenu kwetu. Tuendelee basi kumwangalia Baba Karobo, nini ambacho kitatokea kati yao hawa wawili mbele. Mwishoni huko ni kuzuri sana, usije ukaacha kutazama mwendelezo huu.
Mama, una mapozi kila nikikubelezea nashindwa.
Mbeleni hapo ni pazuri sana, usiskip, usipuuzie. Tazama nini kitatokea mwishoni.
Unajua nini mwanangu? Tena hapa nimezeeka. Enzi zile niko binti nakwambia nilikuwa mzuri. Hey, usinione tu hivi. Hata hivyo nawe mwanangu ni mzuri. Hmm? Nitakufundisha sawa?
Sawa mama, nitafurahi ukinifundisha. Natamani niwe na mapozi kukuzidi.
Dada, ndo naelekea sokoni kuchukua zile ndizi za nituma.
Oh, sawa. Lakini hakikisha usinunue ndizi nyingi sana zikaja zikatozewa humu ndani bila hata kutumika.
Mama, naomba na mimi niende na dada sokoni.
Sawa, haina shida mwanangu. Leta hii. Bye. Samila, kuwa makini na huyo mtoto barabarani, magari, mshike mikono huyo, achelewe kwanza kukimbia kimbia huko apate shida.
Sawa dada, nimekuelewa.
Haya, bye. John, niletee zawadi.
Haya sasa, shetani huyo akijifanya chizi, akijifanya mwema, akijifanya kondoo, akijifanya malaika, akijifanya Mungu, huyo ni shetani. Ni mweusi lakini anajifanya mweupe. Lakini kuna baadhi ya ishara ameshazionyesha, watu wameanza kumshtukia, lakini yeye bado anavunga. Sijui uchawi umehusika ndani yake. Kweli uchawi upo, nimeamini uchawi upo. Sasa muangalie Kizibo anachokifanya. Kuna kitu kimoja cha hatari sana nataka kifanya hapo kwa Sonia. Hebu kuwa na makini na mimi, lakini toa maoni yako hapo chini. Unatazama Binti Yangu ukiwa wapi? Toa maoni yako uko kaunti gani? Kisii, Eldoret, Kakamega, Nairobi, Kinshasa au uko Irani mwenzetu unatazama Binti Yangu ukiwa Iran. Unajua hata kama uko kwenye vita ukiwa unatazama Binti Yangu una enjoy kiukweli. Hata kama uko Iran unatazama Binti Yangu fresh tu, unyama mwingi sana. Sasa tuendelee kufuatilia ambacho anaenda kukifanya Kizibo hapa.
Halo. Ehe, yaani wewe leo nimekutafutaje shoga yangu? Siku nzima nakupigia sikupati.
Niambie umefikia wapi? Yaani ninavyokuambia hapo mwenzako nimechoka hatari. Natamani tu nimpate huyo dokta wa akili leo kesho mapema ili nipumzike na hili swala kabisa. Maana hapa shida kubwa ni kumtibu wifi yangu. Anateseka mno, yaani namuonea huruma. Ha? Hivi kumbe unafikiri nakutania eh? Bwana mnisikilize, naomba unitafutie mwenzio. Yaani tunapoongea hapa, wifi yangu ni kichaa kabisa. Mwehu, yaani chizi, sijui kama unanielewa, hajitambui.
Kichaa wewe na ukoo wako.